Tutaleta ushabiki wetu ubishi, lakini timu bora imeshinda. Tazama first half, kwa macho yangu nimeangalia kwa takriban dakika zisizopungua 23, Yanga alikuwa kwenye zoni yetu, walikuwa wanatupress
Kweli kweli kabisa.
na beki zetu zilifanya mistake kama tatu au mbili ambazo ukifanya analysis au ukirani kwenye Excel ukaweka formula, zile mistake mbili walizofanya, possibility ya magoli kutokea ilikuwa ni above 75%. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Yanga game plan yao ilifanikiwa kutoka katika first half. Tazama Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kupiga kona ya kwanza ambayo Yanga wamepata. Wachezaji wenzake walikuwa kama wana pressure wanamtaka, akamwambia tulieni. Mimi nilikuwa namwangalia anafanyia hivi. Mpira unatoka, Maxi anaenda kurusha, anawaambia tulieni. Yaani msiwe na panic. Sisi tunamshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea, tumeyaona. Management yetu tunaipongeza kwa initiative zote walizokuwa wamezifanya. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitoa, lakini tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi.
Tarudi tuko imara.
Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda. First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5. Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job, walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra.
Naingia kwenye shot. Geuza hiyo.
First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24.
Mwambie azime taa.
First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nakumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia maana yake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Ametoka baada ya kuingia Clement Mzize, uliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inafanya ikaeka. Tia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye huna makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kwenda, ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu. Yule mtu anajua mpira, ana entertain. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutarudi na tunashukuru kwa Yanga kwa challenge ambao wametuonyesha, na sisi hatukuwa kinyonge msimu huu. Hata wao wenyewe mpaka tumefika mechi ya mwisho inakwenda kuamua bingwa. Ina maana ukikaa chini ukirudi kwenye makaratasi ukikompea na Simba miaka miwili nyuma, utaona kabisa Simba kuna improvement wamefanya, ambapo sasa sisi tunatakiwa pale pale tulipofikia tuendelee. Tutaleta ushabiki wetu ubishi, lakini timu bora imeshinda. Tazama first half, kwa macho yangu nimeangalia kwa takriban dakika zisizopungua 23, Yanga alikuwa kwenye zoni yetu, walikuwa wanatupress
Kweli kweli kabisa.
na beki zetu zilifanya mistake kama tatu au mbili ambazo ukifanya analysis au ukirani kwenye Excel ukaweka formula, zile mistake mbili walizofanya, possibility ya magoli kutokea ilikuwa ni above 75%. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Yanga game plan yao ilifanikiwa kutoka katika first half. Tazama Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kupiga kona ya kwanza ambayo Yanga wamepata. Wachezaji wenzake walikuwa kama wana pressure wanamtaka, akamwambia tulieni. Mimi nilikuwa namwangalia anafanyia hivi. Mpira unatoka, Maxi anaenda kurusha, anawaambia tulieni. Yaani msiwe na panic. Sisi tunamshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea, tumeyaona. Management yetu tunaipongeza kwa initiative zote walizokuwa wamezifanya. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitoa, lakini tutarudi.
Kaa tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi, lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda.
Tarudi tukiwa imara.
First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5. Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra.
Aingia kwenye shot. Geuza hiyo.
First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24.
Mwambie azime taa.
First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazikumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia manake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Ametoka baada ya kuingia Clement Mzize, uliona beki yetu jinsi ilivyokwenda kama ekaeka. Zungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye huna makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kwenda. Ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu. Yule mtu anajua mpira, anakuentertain. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutarudi na tunashukuru kwa Yanga kwa challenge ambao wametuonyesha, na sisi hatukuwa kinyonge msimu huu. Hata wao wenyewe mpaka tumefika mechi ya mwisho inakwenda kuamua bingwa. Ina maana ukikaa chini ukirudi kwenye makaratasi ukikompea na Simba miaka miwili nyuma, utaona kabisa Simba kuna improvement wameifanya, ambapo sasa sisi tunatakiwa pale pale tulipofika tuendelee. Tutaleta ushabiki wetu ubishi, lakini timu bora imeshinda. Tazama first half, kwa macho yangu nimeangalia kwa takriban dakika zisizopungua 23, Yanga alikuwa kwenye zone yetu, walikuwa wanatupress
Kweli kweli kabisa.
na beki zetu zilifanya mistake kama 3 au 2 ambazo ukifanya analysis au kirani kwenye Excel ukaweka formula, zile mistake mbili walizofanya, possibility ya magoli kutokea ilikuwa ni above 75%. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Yanga game plan yao ilifanikiwa kutoka katika first half. Tazama Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kupiga kona ya kwanza ambayo Yanga wamepata. Wachezaji wenzake walikuwa kama wana pressure wanamtaka, akamwambia tulieni. Mimi nilikuwa namwangalia anafanyia hivi. Mpira unatoka, Maxi anaenda kurusha, anawaambia tulieni. Yaani msiwe na panic. Sisi tunamshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea, tumeyaona. Management yetu tunaipongeza kwa initiative zote walizokuwa wamezifanya. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitoa, lakini tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi, lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda.
So, Tarudi tukiwa imara.
First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5. Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra.
Aingia kwenye shot. Geuza hiyo.
First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24.
Mwambie azime taa.
First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazikumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia manake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa.
Ametoka baada ya kuingia Clement Mzize, uliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inatoa heka heka. Zungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye huna makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kutoka mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kwenda, ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu. Yule mtu anajua mpira, ana entertain. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutarudi na tunashukuru kwa Yanga kwa challenge ambao wametuonyesha, na sisi hatukuwa kinyonge msimu huu. Hata wao wenyewe mpaka tumefika mechi ya mwisho inakwenda kuamua bingwa. Ina maana ukikaa chini ukirudi kwenye makaratasi ukikompea na Simba miaka miwili nyuma, utaona kabisa Simba kuna improvement wameifanya, ambapo sasa sisi tunatakiwa pale pale tulipofika tuendelee.